Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hii leo imeandaa kikao cha mashauriano na wadau mbalimbali jijini Mombasa. Kwa mengi zaidi tunaungana mbashara na mwanahabari wetu Elizabeth Mutuku ambaye pia amekita kambi katika kaunti hii ya Mombasa. Mutuku?
Asante sana Ruga Eval, kama ulivyosema ni kweli nipo katika kaunti ya Mombasa ambapo wadau wa uchaguzi ama tume ya IEBC pamoja na wale ambao ni washikadau katika masuala ya usalama wanakongamana katika kaunti hii ili kuweza kusikia baadhi ya changamoto ambazo hutokea wakati wa uchaguzi, ikizingatiwa kuwa tume hii ya uchaguzi ambayo imechukua mamlaka, ambayo imeingia afisini, wapo tayari kuhakikisha kwamba wanasikia baadhi ya changamoto wakati ambapo tunajiandaa kwa ajili ya chaguzi ndogo na pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Nikizungumza na mwenyekiti wa tume hii awali alisisitiza kuwa wakati ambapo wanafika katika kaunti zote 47 wanachukua nafasi mwanzo kusikia kutoka kwa wale wakuu wa usalama kuhusiana na masuala yale na changamoto mbalimbali ambazo zinakumba kaunti mbalimbali na kutafuta suluhu kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Kumbuka katika chaguzi ambazo zimeshuhudiwa katika taifa hili, masuala ya usalama yamekuwa mojawapo wa masuala muhimu. Baadhi ya wale ambao ni washikadau, baadhi ya wale ambao ni wahusika wakijipata katika hali tete. Na wakati ambapo pia tume hii inajiandaa katika chaguzi ndogo, yapo maswali mengi kuhusiana na baadhi ya ngome ambazo ama baadhi ya maeneo katika taifa hili ambayo yameshuhudia vurugu wakati wa uchaguzi, na pia wale ambao wanashiriki na wanaendesha zoezi hili la uchaguzi wanajipata taabani, wakiwemo pia wapiga kura. Ni swala ambalo wa makamishna wa tume ya IEBC wanasema kuwa wanalipa zaidi, wanaliangazia zaidi. Na bali na hilo, yapo maswali mengi ambayo najua yataibuka katika mkutano huu kuhusiana na chaguzi zote pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Yote kwa pamoja tutahakikisha kwamba pia tunapata nafasi kuzungumza ama kusikia mawili matatu kuhusiana na haya, kwani hapa tupo kuhakikisha kwamba tunafuatilia. Na kumbuka pia katika kaunti hii ya Mombasa pia yapo maswala kuhusiana na yale maonyesho ambayo yanaendelea, na baadaye nitakuwa nikitembelea kituo chao katika maonyesho hayo kuweza kuona ni yepi ambayo wamejiandaa kwake. Kumbuka kila taasisi ina baadhi ya vifaa ambavyo wanaonyesha, na mimi pia nitapata nafasi kuweza kujua wamejiandaa kwa namna gani. Kumbuka pia zoezi la masuala ya usajili wa wapiga kura linatarajiwa kuanza ama linatarajiwa kuzinduliwa rasmi, na haya yote tutakuwa pia tukisikia kutoka kwao wamefikia wapi na ni hatua zipi ambazo wamepiga. Kwako studioni Ruga Eval.
Naam, asante sana.